Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, ambao ndio information nilionayo so far about Polepole, ni kwamba he's still alive. Hii ni information napewa direct na polisi, wananiambia he's still alive, lakini kaumia. Wanasema Asmofele alitoa 4 days, ametoa 4 days, after 4 days auawe. Na hizo 4 days Asmofele alizotoa ametoa ni kama vile wanasubiri tamko rasmi kwa kutoka kwa Samia. Kwa hiyo kama lisipotoka tamko lingine, waendelee na ili tamko lake yeye. Lakini wanaye wanaangalia kwanza upepo, wanaangalia reaction za wananchi zitakuwaje, wamwachie au wamuue, wanaangalia reaction. Lakini Samia anaye Polepole, anamshikia Polepole. Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uweni huo.
Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambia watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa ni mali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hao wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa. Lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake, kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Afu mama alikuwa kama Samia na ushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama. Zile video hamkuona? Au waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa. Eh? Sasa hivi yule mama yupo, kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo murilo wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni namba, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP. Mwenzenu ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa, anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa. Ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti. Na nyinyi
Tunawasapoti kwenye ishu ya kumng'oa ukimama. Nchi nzima inawasapoti. Nchi nzima haimtaki huyo mama, zaidi ya hao wasanii wake 10 aliowatengeneza, aliowapa hela. Nchi nzima haimtaki. Tunawasapoti kumng'oa, kumweka mgombea mwingine. You have our full support. Ila na sisi mtu support reforms. Are you ready? Are you ready? Na sisi mtu support uchaguzi wa haki. Mmetaka kumng'oa kimama, mtajijua, tutawasapoti sisi wenyewe. Hatumtaki mpaka tumtaki tena. Hatumtaki tena kwa sababu za msingi. Anatuingiza kwenye matatizo. Trilioni 30 kachukua ndani ya miaka 3, kaenda kujitajirisha yeye na watu wake. Viongozi wake kina Bashite, tunamuonesha ufisadi wanaofanya, hawagusi, afanye yeye.
Yaani Samia kaamua kudestroy nchi, yaani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yaani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yaani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe kila, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29. Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Watanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote, wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unaoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unaoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wa Tanzania, hapa tunapoongea sasa hivi, Abduli mtoto wa Samia yupo Dubai. Yupo Dubai, kuna dili lingine linaenda kufanywa la kuuza nchi. Kwa hiyo Samia akamtuma mtoto wake Abduli yuko Dubai. Yuko Dubai na nani? Yaani hapa na posti Abduli yuko Dubai. Anauza tena nchi. Abduli yuko na nani? Yuko na Samir. Samir Mwindi, mtoto wa mwenye Shoppers. Okay? Huyu ndo anayetumika na kina Abdul na Samia kwenye madili mengi ya serikali yapo kwenye jina lake. Yaani Mwindi siku akiamua kama vile kuwapiga wale, yani kama kuwageuka, kuwaibia, yani huyu anakimbia na kila kitu sababu ndo jina lake liko pale kwenye vitu vingi. Huyu Samir ndo pia mwenye dili la kibali cha sukari Tanzania anacho Samir. Huyu Samir yuko Dubai. Kwa kibali cha kuleta sukari Tanzania anacho Abduli, anacho mama mwenyewe kupitia huyu Samir. Unaona, huyu Samir yuko Dubai, ni best friend hivi na Abdul, wako Dubai sasa hivi wanafanya dili lingine la kuuza nchi. Unaona? Sasa huyu Samir aliupataje huu closeness na Abdul hivi? Huyu Samir kwanza mwanzo alikuwa very close na Lugumi, walikuwa hivi mabest na Lugumi. Samir akamrekodi Lugumi. Lugumi si unamjua, talk talk too much, anaongea sana. Akamrekodi Lugumi anamsema kimama vibaya, anaongea yule mama naona yani aliongea maneno mabaya yani. Unaona yule muhindi kumbe anarekodi sababu anataka yeye awe kule. Unaona karekodi kapeleka, kampelekea Abdul, Abdul kampelekea mamake. Ndio Lugumi alipopigwa chini na yule mama. Ndio Lugumi walipoachana na yule mama, hela zake zingine hajalipwa na hatalipwa tena sababu ya ile voice note. Yani kama Umi alivyorekodiwa ndio alivyofanywa na yule. Sasa yani ni hivi, maadili mengi ya hiyo nchi yako kwenye majina ya huyu Samir, wanaweka kina Abduli na huyu Samir. Hata ile dili la airport nilowaambia, huyu Samir, Abduli yuko pale, yuko kwa jina la Samir. Unaona? Mnaelewa? Anyway, cha maana zaidi nituko ambacho nataka kusema ni kwamba hela zote zinazoibiwa Tanzania ziko Dubai. Kina Abduli zote hela wanapeka Dubai. Wana majumba milioni 16 ama nini.
Hela yote ya Tanzania inayoibiwa iko Dubai. Siku nchi ikikombolewa, serikali ya Tanzania lazima mdili na serikali ya UAE kuzipata mali. Mali ziko Dubai, hela ya nchi iko Dubai, yote inayoibiwa haiko Tanzania. Wanaichukua kina Abduli, kina Kimama, wanaipeka Dubai. Yaani hela zote za wanyonge wa Tanzania ziko Dubai. Serikali ya UAE.
Ani walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50. Milioni 50 kampa Mafere awape polisi hao. Asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mafere, Muliro wanajua alipo, na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda. Polepole ameumizwa kichwani, amefungwa usoni na nani meusi. Chumba alichokaa ni giza tupu, hawezi kuona, yani huwezi kuona chochote, ni giza, hajui aliko yuko sehemu gani. Mnachonielewa? Kinachosababisha nani Polepole asiuliwe, kaka yake alisema Polepole ana nini? Ana nini amemeza, sijui ana kitu gani amemeza, kama kumeza au amewekewa mwilini. Chip. Daktari wa Abduli, madaktari wa Abduli, mtoto wa Samia, wameenda kule kwa Polepole kumfunga hilo bandage la kichwani, na wakawa wanamuuliza wanataka hiyo chip, kwa sababu hiyo chip wanayojua alionayo Polepole, wakisema amua hata mtupe baharini watajua yuko wapi. Kwa hiyo Polepole akisema tu hiyo chipu iko wapi, amekwisha. Ama kitu kingine kinachowezekana sana, Polepole inawezekana atamtoa pale, lakini wana asilimia kubwa sana, asilimia 70-80 ni tamko kutoka kwa Samia. Samia akitoa tu tamko, Polepole anauliwa. Na kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba Samia, no, hilo jengo ambalo amewekwa Polepole ni jengo lilijengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga hilo jengo. Paul Makonda anajua fika alipo Polepole. Hata Mdude, wanasema Mdude inawezekana asilimia kubwa sana yuko kule, kwa sababu ndiko naoweka. Wanasema kuna Mdude alikamatwa sido nani, nimeandika kila kitu kwa naongea naandika. Kwa hiyo ambacho ningeomba sana ni, kuna watu nimeomba waje DM, na hiyo nyumba, hiyo sehemu ambapo amepelekwa, kuna sema kipindi kile alitekwa Roma, alipelekwa Kigamboni Roma Katoliki alikotekwa ndiko alipelekwa Polepole. Hilo jengo ndio linapelekwa kila mtu anayetekwa. Ngoja nije na nani nyingine, video nyingine. Nikwambie Samia, ngoja nikuibie siri ndugu yangu, mwachie Polepole. Una habari ndugu yangu kama unauliwa? Una habari kama unauliwa na hao hao watu baada ya kuapishwa? Unajua kama unauliwa baada ya kuapishwa ili Chimbi ndo awe rais? Unalijua hilo? Baada ya kuapishwa wewe, nakwambia nina asilimia 1000 ambazo nimepewa ni taarifa. Baada ya wewe kuapishwa, na nimeambiwa hii taarifa ikitoka, sababu iko kwenye chimbo. Iko ni kwenye chimbo. Baada ya Samia kuapishwa, ndugu yangu unauliwa. Na ukisha uliwa, Machimbi huyo ndiye anachukua kiti. Sasa ndo watoto wako waona balaa zote zote unazozifanya, ndio tutakapolijua jiji la Afrika. Wamesema wamechoka, hawakutaki hata kusikia. Hao hao unaokula nao Samia, unaokoroga nao, hao hao ndo wanakumaliza. Hiyo hiyo meza, wasimamizi wako hapo nyuma, watu wako hapo nyuma, Unaowaita hapo nyuma Ikulu wote unaokula nao, ndugu yangu, ukiapishwa tu ndugu, hutamaliza hata mwezi, humalizi hata mwezi. Samia, nimeongea hivyo ili ujirekebishe, na nimekwambia, nimeambiwa niongee kwa sababu ni kitu ambacho kiko deep, na mtu ambaye anaongea nao ni wale ambao wako Mafere hapa, mtu yuko hapa, Mafere hapa, mtu yuko hapa, Muliro yuko hapa. Ya usalama, idara ya usalama ndo inalinda hiyo sehemu. Idara ya usalama walivyompeleka Polepole, wale hawakuruhusiwa kufika kule, wanafika sehemu hiyo wanaambia nyewe mnarudi. Akamchukua nani? Mwafere. Mwafere ndio aliwaambia jamani, rudini. Muliro walikuwa naye na Mwafere. Hiyo sehemu inalindwa na usalama. Usalama wa taifa ndio inalinda hiyo sehemu. Wale wa usalama wa taifa ndio wanalinda hiyo sehemu. Sasa ngojeni niwaambieni ndugu zanguni wa Tanzania, kwa staili hizi nimeambiwa na mtu mmojawapo aliyekuwa kwenye hilo grupu, polisi aliyekuwepo kwenye hilo grupu, walikuwepo wapo 10. Walikuwepo wapo 10. Abdul, kwa nini Abdul hajaenda kwenye sherehe ya nani? Ya basi ya Kikwete? Kikwete mwenyewe anajua hiyo sehemu, kila kitu anajua. Abdul ametuma mwakilishi, hajaenda. Sisi Tanzania wamefanya utekaji kama kwao ni fashion. Tuwapinge kwa nguvu zote na free Polepole, mumwachie haraka sana iwezekanavyo. Polisi nyewe ndio mmemteka, mkimbie kute mjivurugue vyovyote vile. Sasa hivi nimejitoa fahamu, hata mtaki kufuatilia chochote kile. Mrudisheni Polepole akiwa hai. Mmemkuta ndani mwake amekaa ametulia, mmemfuata mle, mmempiga, mmemtoboa, mnakojua mmemtoboa nyie, mumrudishe akiwa hai. Ninasema mimi tena kama nilichodangwa, mumrudishe Mheshimiwa Polepole akiwa hai. Nyie polisi mtandao wakina Kikwete, polisi nyie ndio mnahusika kumchukua Polepole. Nyie ndio suspect namba 1 kabisa, mmemchukua Polepole. Na mnajua kabisa Kikwete wewe ndio namba 1, Samia. Mnajua mliko mweka. Haraka sana. Mumwachie free, free, free Polepole. Mumwachie haraka sana kenge nyewe usiku maanina.